Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amepongeza maafisa madini wakazi wa mikoa kwa kuvunja rekodi ya ukusanyaji wa shilingi bilioni 196 kwa kipindi cha miezi miwili katika kipindi cha mwaka wa fedha 2024/2025, kiasi ambacho ni zaidi ya kiasi cha shilingi bilioni 161 kilichokusanywa kwa mwaka mzima wa fedha kwa mwaka 2015/2016. Mavunde amesema hayo kupitia kikao chake na management na Tume ya Madini, ikiwa ni pamoja na wakurugenzi, mameneja na maafisa madini wakazi wa mikoa, chenye lengo la kuweka mikakati ya kuimarisha sekta ya madini kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2024/2025 kupitia ukusanyaji wa maduhuli, udhibiti na utoroshaji wa madini, udhibiti wa mianya na upotevu wa makusanyo na kuimarisha usalama kwenye shughuli za uchimbaji wa madini.
Mwaka 2015, mwaka 2016, sekta ya madini iliingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali makusanyo ya mwaka mzima shilingi bilioni 161 kwa mwaka mzima, mwaka 2015, mwaka 2016. Baada ya usimamizi madhubuti na baada ya kazi kubwa ambayo RMOs wameendelea kuifanya chini ya usimamizi wa tume, leo mwaka 2024 kiwango kilichopokelewa kwa makusanyo mpaka leo nazungumza nanyi ni shilingi bilioni 196 kwa miezi miwili tu ya mwaka huu, ili hali mwaka 2015 ilituchukua mwaka mzima kukusanya shilingi bilioni 161. Leo ndani ya siku 75, ndani ya siku 75 Tume ya Madini inakusanya bilioni 196. Si jambo dogo. Hongereni sana sana sana. Na hii ni kuonesha ya kwamba hivi sasa tumedhamiria kwa dhati kuifanya sekta hii ikachangia katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Bilioni 196 ndani ya siku 75, mmevunja rekodi. Hii ni kitu kikubwa sana. Tulijiwekea makusanyo ya bilioni 60 mpaka 65 kwa kila mwezi. Miezi miwili iliyopita mmekusanya bilioni 83 kwa kila mwezi. Mmevuka malengo yenu. Hivi zimebadilika, wanisikie wale ambao wanakwenda kuuziana katika mashine za mpunga. RMO, hakikisheni mnaimarisha lile eneo. Na nimemwambia katibu mkuu, nimemwambia task force waifanye Kahama kama kanda maalum kama ilivyo kule Mara na Tarime. Waifanye Kahama kama kanda maalum. Dhahabu nyingi inatoroshewa kupitia Kahama. Nimekuona RMO mara mbili mara tatu, mmetoka mnakamata, lakini endeleeni na mikoa mingine halikadhalika, hasa mikoa ya mipakani. RMO wa Kagera yuko wapi? Una kazi pale, nafikiri unaifahamu, maana nisije nikasema hapa nikaa navujisha taarifa. Una kazi unaifahamu ya usiku ya Ziwa Victoria. Mshirikiana task force.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika Mheshimiwa Rais ameweka uzito mkubwa sana katika sekta zote ikiwemo na sekta yetu hii ya madini, lakini zaidi katika sekta wezeshi ili shughuli zetu za madini zikaenda vizuri. Sisi kwa hapa Tanga tumeweza kupata uwekezaji mkubwa sana wa bandari zaidi ya bilioni 429.1, ambapo sasa bandari ya Tanga tulikuwa tunapokea meli 18 kwa mwezi. Leo hii tunapokea meli 35 kwa mwezi. Rais Samia oye! Lakini na hata mashehena ya mizigo tulikuwa kwenye 300,000, sasa hivi tumefika zaidi ya milioni 1.5, tunataka kufikia lengo ya milioni 3. Lakini vile vile hata fedha makusanyo, sisi tulikuwa tunakusanya kwa mwezi shilingi bilioni 1.3, Sasa hivi tumefikisha bilioni 5, kwa hivyo nukta sita. Kwa hivyo mafanikio ni makubwa kwa uwekezaji huu, lakini sasa tumeona hata hizi shehena zinavyokuja sasa hivi, kama kampuni ya Seafront Shipping Line yenyewe inaleta meli zao moja kwa moja kutoka China bila kupitia kituo chochote mpaka Tanga, na inarudi na mizigo. Sababu Mheshimiwa Waziri, sasa hivi tumepata wenzetu wa Kongo wanatumia bandari yetu kusafirisha kopa. Meli zikija na magari, lakini na meli nyingine inakuja na ammonia na sulfur kwa ajili ya mbolea, inarudi na shehena ya mizigo. Kwa hivyo tutakuomba sana wizara yako muendelee kuwasisitiza watu wote wanaoshirika na shughuli za uchimbaji. Tuna graphite hapa, na wao wenzetu wa graphite ambayo inatoka hapa Tanga wamepata soko China. Tutakuomba Mheshimiwa Waziri, graphite hii iweze kusafirishwa kupitia bandari yetu ya Tanga.